2,000, hiyo ni max, kwa sababu sijui kama uliiba, lakini mimi nimepata. Ulipata wapi? Mimi sitaki kujua, najua umelipa ndio upate graduation. Huwezi kugraduate bila kulipa fees. Tunaona ni kweli? Walimu wanajuanga kama umeiba. Bora ulipe. Shule inasema huyu amefanya ame meet all the requirements for graduation. Alafu anasema where the degree that invested in me and the authority that I was given now declare Mbandu a doctor of philosophy. Hivyo tu. So nataka you make me proud. You make God proud. By the time Mungu ataamua kutuchukua, niwe na madaktari hata 20 from you ambao watasimama. Na sasa kuwa daktari lazima, siwaambii mwende kusoma mambo ya Anglican na Methodist, somea mambo ya Israeli. Ukienda kwa matanga, angalia bishop anahubiri namna gani, ni mambo gani yanaendelea. Hiyo ni vitu ambavyo vinafaa uvielewe. Bwana asifiwe. Sitaki ujibu maneno ya kanisa lingine, nataka ujibu maneno ya Israeli. So nimewaambia mambo ya uniform, you design which one ambayo haitaleta contradiction, and then we will see which department, then we can coordinate. GSA can call all of you, coordinate siku ya uniform. So mkitembea mahali kama ni ya bendera kama ya Salvation Army, wanajua huyu ni idara fulani, huyu ni idara fulani, huyu ni youth, huyu ni kiongozi wa mama, hii ni wako wa mama ile ya green. Ukiwa kubwa uko na laini tatu, kama unafuata kwa county laini mbili, kama yuko kwa sub county na hii laini moja. Kama wewe hauko mahali, kanzu yako ni free white. Bwana asifiwe. Amen. Watu ambao walikuwa wanasema ati oh, uniform ni ya watoto, si ya kanisa. Siku hizi kila kanisa iko na uniform. Watu walikuwa wanasema sisi naandika vitu vya ujinga kwa kifua na kwa kofia, ati ni watu wa pepo, watu wa 666. Siku hizi wanaandika kubwa kubwa. Hey, Bwana asifiwe. Kwa Waisraeli tuna lead. We lead the best. We lead the best while they follow us. Israeli naturally, according to Jacob, Israeli ni a follower. Israeli is a follower of God, a follower of God's instructions. That's the meaning of Israel. Israeli ni mtu who strives, who work hard. It has many, about 4 minutes neno Jacob ambalo nao wakati Mungu aliona Jacob na akambadilisha, aliona vile Jacob alikuwa na lengo la kufanya mapenzi ya Mungu na akasema, basi you are a striver, you are worth, eh? I will protect you. So when you do God's work, he protects you. Hata watu waseme nini, he protects you. When Moses alioa the second wife, the Bible, the sister na the brother wakaanza kusema huyu amepotelea kwa hii bibi ameoa mpya huyu, hata kazi ya Mungu hataki kufanya. Unajua ukioa bibi mpya hata wewe kuenda nje inakuanga ngumu, nataka kuangalianga tu vile anakaa. Bwana asifiwe. Hata ingine nasema bishop ni kama anatoa vitu vya tofauti. Mose alikuwa na bibi wa pili. Yeah, Moses had two wives. Sasa Miriam na Aaron wakaanza kusema huyu anatuminia huyu msichana kutoka mjini. Mungu akasema, mbona umezungumza kwa mtu wangu? Mungu akasirika. So sometimes it's good just to ask the Lord vitu ambavyo huelewi imefanyika kwa mtu, unasema Mungu nipe neema. Ndipo unasema kama kiongozi uko na macho mbili yote nafanya kazi, lakini ni ripoti, una ripoti maneno macho moja imeona. Hamjanisikia? Wewe unaambia wale ambao wanaona kwamba ulikuwa na macho mawili when you are looking for a wife and when you are looking for a husband. Ulikuwa na macho mawili. Sasa ukiendelea umeshaoa na uko na macho mawili. So unajua ita.